Ndugu zangu wana Mongo la Ndege na wana Simba kwa ujumla, sote tunafahamu ya kwamba wiki moja kuanzia sasa, yaani Jumamosi kama ya leo, wiki inayokuja tuna shughuli pevu katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuna mechi ya dabi dhidi ya mtani wetu Oktoba 19 siku ya Jumamosi. Mechi hii kila mwana Simba akili yake inamtuma ni mechi ambayo tunatakiwa kushinda ili kurejesha amani, ili kurejesha heshima ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni, mechi hii kwanza lazima tuelezane ukweli, ni mechi ngumu kweli kweli tunakwenda kucheza kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye. Ili tuweze kupata matokeo katika mchezo huu, wana Simba lazima tupambane kweli kweli. Wana Simba lazima tushikamane kweli kweli. Wana Simba lazima tujitoe kweli kweli. Tuhakikishe tunapambana tunavyoweza, tutapata ushindi tarehe 19. Hii sio mechi ya viongozi peke yake. Hii sio mechi ya wachezaji peke yake, na sio mechi ya benchi la ufundi peke yake. Hii ni mechi ya wanasimba wote. Wanasimba wote tunapaswa kuingia msituni, tunapaswa kujiandaa, tunapaswa kupambana kuhakikisha kwamba tunaisaidia Simba yetu iweze kupata ushindi. Hii ni mechi ya kitamaduni, ni mechi ambayo tunacheza na mkubwa mwenzetu. Lazima tujipange hasa kwenda kwenye mchezo huu. Tukicheza mechi na Pamba Jiji kwa mfano, hiyo ni mechi ya viongozi na benchi la ufundi na wachezaji, sababu Pamba ni mtoto wa juzi. Tukicheza mechi na KMC, hiyo ni mechi ya viongozi na benchi la ufundi, kwa sababu KMC ni katoto kajuzi kana miaka 3. Tukicheza mechi na Azam FC, hiyo ni mechi ya wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, kwa sababu Azam FC ni katoto ka 2000. Tukicheza mechi na timu nyingine yeyote inakuwa ni mechi ya viongozi. Lakini mechi ya tarehe 19 haishii tu kuwa mechi ya wachezaji, viongozi na benchi la ufundi, inakwenda mbali zaidi na inakuwa ni mechi ya wana nimetunzwa. Wa kwanza kunitunza ni shabiki wa nyuma mwiko, lakini Waswahili wanasema baniani mbaya kiatu chake 10,000 yake lina maana kubwa na siache. Kwa hiyo wana Simba, tuache fika na dhana ya kusema kwamba viongozi pambaneni, hii mechi ngumu. Hii tunapaswa kusema ya kwamba wana Simba tupambane, hii mechi ni ngumu. Naposema mechi ya kitamaduni, na maana kwamba ni mechi ambayo imebeba maisha yetu wana Simba wote, ama ni mechi ambayo imebeba taswira halisi ya mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo tunacheza na mkubwa mwenzetu ambaye tumepishana naye mwaka mmoja kuzaliwa. Ndio maana nikasema tukicheza mechi na Ken Gold, hapo ni katoto kajuzi akajamaliza hata kunyonya, huyo hatusumbui. Tukicheza mechi na Fountain Gate, ako ni katoto kajuzi kana mwaka mmoja.
Tukicheza mechi na Singida Black Stars sio kitu gani, ako ni katoto kajuzi, lakini tukicheza na huyu tunacheza na mzee mwenzetu. Haiwezi kuwa mechi nyepesi na sio mechi ya watu wachache. Hiyo inakuwa ni mechi ya wanasimba wote. Nini tunapaswa kufanya mwanasimba kwenye mechi hii? Kila mwenye silaha yake, kila mwenye uwezo wake, kila mwenye dua yake asimame, apige goti, aombe usiku na mchana, tupambane tunavyoweza tuweze kupata ushindi tarehe 19. Na mimi naamini kwa wingi tuliokuwa nao wanasimba, kwa ubora na nguvu tuliokuwa nayo wanasimba, tukisimama sawa sawa wanasimba wote, tarehe 19 tunacheka tu. Kwa hiyo kuanzia sasa nikizungumza hapa kutoka tawi la Simba Mongo la Ndege, wanasimba tuache kupeana majukumu kwamba fulani atafanya, wakina fulani watafanya. Tujiulize, viongozi wa Simba wilaya Ilala wako wangapi? Viongozi wa Simba wilaya Temeke wako wangapi? Viongozi wa Simba wilaya Kigamboni wako wangapi? Wilaya ya Mbagala wapo wangapi? Hao peke yake hawatoshi kuipigania Simba kwenye mechi kama hii dhidi ya mtani wetu. Tunachoweza kufanya ni sisi kuungana kwenye mashambulizi, kuungana kwenye mapambano, kuhakikisha ya kwamba tunapata ushindi tarehe 19. Tumepoteza mechi tatu dhidi ya mtani wetu. Haiwezi kuwa rekodi nzuri ya kufurahisha hata kidogo kwa mwanasimba, na haijawahi kutokea miaka mingi iliyopita. Sasa tunao wajibu kuhakikisha kwamba tunazuia tusipoteze tena mechi ya nne. Mechi ya nne, mechi ya tarehe 19 ni mechi ambayo wanasimba tunapaswa kupata ushindi. Ushindi kwa sababu tunahitaji kupata alama tatu kwenye ligi kuu, lakini ushindi kwa sababu tunataka kufuta unyonge ambao tumeutengeneza sisi wenyewe kwa mechi tatu mtawalia. Kuanzia sasa kila mwanasimba aingie anapoweza kuingia kwa ajili ya kuipambania Simba yake. Kama ni kushinda, tushinde kwa pamoja kwa kufanya kazi kwa pamoja, na kama ni kupoteza, Mwenyezi Mungu epushe mbali, tupoteze baada ya wote kupambana, tuseme kweli tumezidiwa. Tusisubiri kupoteza ndio tuanze kusema viongozi hawafai, wakati wewe haukufanya chochote kuisaidia Simba yako ama kuipigania Simba yako ipate ushindi. Kuisaidia Simba kupata ushindi katika mchezo huu ni vita yetu sote. Kila mwana Simba, kila mwenye damu na moyo wa Simba atambue kuanzia sasa kuisaidia Simba ni vita ya wanasimba wote na sio ya watu wachache. Kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 19, viingilio vya mchezo huo VIPA ni shilingi 50,000, VIPB ni shilingi 30,000, VIPC ni shilingi 20,000, Orange ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Tiketi zimeanza kuuzwa rasmi kuanzia hii leo kwenye mitandao yote ya simu unaweza kununua tiketi zako, lakini kwenye vituo mbalimbali tiketi zinapatikana. Kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club, tumeorodhesha vituo vyote ambavyo vinauza tiketi hizo. Hivyo basi, wana Simba wa Mongo la Ndege na wana Simba wote ambao wana kiu na shauku ya kwenda Benjamin Mkapa tarehe 19 wanunue tiketi zao mapema, tukutane Benjamin Mkapa. Na mwana Simba Usije siku hiyo ukiwa mnyonge. Ukija siku hiyo usiwe na mashaka wala usiwe na wasiwasi. Safari hii tuna kikosi bora sana, tuna kikosi kizuri sana, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kutakata tarehe 19. Njoo kifua mbele mwana Simba. Mchezo wa tarehe 19 sisi ndio wenyeji katika mchezo huo, kwa maana kwamba sisi ndio tuko nyumbani katika mchezo huo. Dhamira yetu ni kuona wanasimba wengi zaidi wanakuja uwanjani siku hiyo. Hivyo wanasimba, tununue tiketi zetu kwa ajili ya kwenda uwanjani tarehe 19. Lakini tunataka siku hiyo kila mwana Simba atakayekuja Benjamin Mkapa aje amevaa jezi yake rasmi, jezi yake original ya Simba Sports Club. Hatutaki mwana Simba siku hiyo uje na nguo ya nyumbani, yani usijulikane wewe wapi. Mwana Simba jiamini, tarehe 19 njoo na jezi yako uwanjani, tembea kifua mbele. Ukiweza kujichora kama yule bwana pale, jichore. Siku hiyo mtaondoka na furaha, ndugu zanguni. Kwa kuwa tunahitaji kuona wana Simba wote wanavaa jezi siku hiyo, tena wanavaa jezi original siku hiyo. Tumemwomba mdhamini na kwa maana ya kit supplier Sunderland the only one aendelee kupunguza bei jezi, ili kila mwana Simba ambaye bado hajanunua jezi yake ama anaita we hela nyingine hiyo Antazama hamna kugawana, ni sunde kabisa. Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi mzee. Kwa hiyo ndugu zangu, tumemuomba kit supplier wetu Sunderland the only one aendelee kutoa punguzo kwenye jezi zetu ili kila mwana Simba atakayekuja uwanjani tarehe 19 aje amevaa jezi original za Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo, jezi zimepunguzwa kwa bei ya rejareja shilingi 30,000. Awali kulikuwa kuna punguzo hilo, lakini ilikuwa ni maalum kwa ajili ya mechi ya kimataifa dhidi ya Ahli Tripoli. Tumemwomba aendelee kufanya punguzo hilo ili mechi ya tarehe 19 wanasimba wavae jezi na itapendeza. Akavaa jezi yake nyekundu mpya ya msimu huu ili twende tukafanye ubaya ubwela kunako dimba la Benjamin Mkapa. Sunderland amekubali kushusha bei na rejareja itakuwa ni shilingi 30,000 na bei ya jumla itakuwa ni shilingi 20,000. Awe nachanganya nikiwa na hela imefika 40,000 na hesabu. Kwa hiyo kwa bei ya jumla itakuwa shilingi 20,000 na rejareja itakuwa ni shilingi 30,000. Na kwa kuwarahisishia zaidi mashabiki wa Simba, hata hapa kwenye tawi letu la Mongo ya Ndege gari la Sunderland lipo kwa ajili ya kuwauzia na kuwarahisishia wanasimba zoezi la kununua jezi. Lakini lengo sio tu kuvaa jezi nyekundu ambayo ina nembo ya Mbet na ina nembo ya Simba, lakini kiasili ni jezi feki. Ndugu zanguni wana Simba, tunapovaa jezi feki Tunaiangamiza pakubwa klabu yetu. Hata hapa nikipiga macho, kuna watu wamevaa jezi feki za msimu huu, wawili nishawaona, haitakuwa vizuri kuwataja, lakini wamevaa jezi feki. Hizi jezi feki unazovaa ama kununua, pakubwa unaiangamiza klabu yako, kwa sababu ili Simba iweze kuwa na ustawi mzuri wa kifedha ni lazima bidhaa zake ziuzwe na ziuzike sokoni. Sisi tunapoacha bidhaa original na kwenda kununua bidhaa feki, manake ni kwamba tunaiangamiza klabu yetu, na tukiiangamiza klabu yetu tunamuumiza mzabuni na hatimaye anashindwa kutimiza malengo yake. Kwa hiyo inawezekana kuna ambao wameshindwa kununua jezi original kwa sababu 45,000 ilikuwa ni ngumu kwa upande wao, sasa zimeshuka mpaka shilingi 30,000. Mwana Simba, nenda kanunue jezi yako, jezi yako original. Na ahadi tuliyokuwa nayo sisi Simba kwa maana ya mashabiki, haipendezi kwa namna yoyote ile kuvaa ama kununua jezi feki. Kwa hiyo nitoe rai kwa ndugu zangu wana Simba nchi nzima, tujitahidi kununua jezi original, na jezi original zinafahamika, na kama haujui alama zake, basi ni vema ukanunua kwenye vyanzo rasmi vya klabu, kwa maana kwenye maduka yote ya Sandaland, ili upate ama kununua jezi original za klabu yako. Kwa hiyo nisisitize tena, kila mwana Simba kuhakikisha kwamba ananunua na anamiliki jezi yake original. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa kunitunza. Nimepata shilingi 40,000, sikuti shilingi.